Naomba utoe onyo la mwisho kwa Whozu akirudia siku yoyote.
Nishasema. Na siku ile nilimpigia simu Hamissa nikamwambia Hamisa, this boy is si nisemaje, nisitumie lugha mbaya, sawa? Lakini nilimwambia hivi, Oysterbay sio mbali.
Kidogo kapinda.
Peleka huyu kijana polisi.
Haiwezekani.
Akaenda
Frank ndo alikuwa kwanza kusema hivyo, ambaye Frank na Whozu wanazaliwa tumbo hili.
tumbo moja.
Hata kama anagombana na Hamissa, hana haja ya kuanza kuongea vitu ambavyo havina maana.
Vya ndani.
Alafu kitu kingine, Whozu sio msemaji wa mahusiano yangu au ushikaji wangu na mtu yoyote. Yaani Whozu hawezi kuanza kuongelea leo ushikaji wangu mimi na wewe Mwijaku.
Mimi mwenyewe nimemshangaa.
Hana haja kuongelea mahusiano yangu mimi na mwanamke mwingine yoyote. Yeye ana mahusiano yake na Tunda. Mimi sijawahi kuwa msemaji wa mahusiano yake yeye na Tunda.
Na Tunda.
Na Whozu nilimwambia, akasema mimi sio msemaji wa mahusiano yako, ila mimi naongelea mambo yangu ya ugomvi na kugombana na msanii mwenzangu, ndio maana nikakaa pembeni.
Sana sana una support kama hivyo mitonyo.
Lakini Whozu kikawaida kama alikuwa anaongea kama shemeji amekosea, kwa sababu mimi na Hamissa hatujawahi kudate, ana makosa, huwezi kwenda kuongea vile vitu alivyoongea. Kwa hiyo mimi kwenye hilo niko upande wa Hamissa, siko upande wa Whozu hata kidogo.
Uweze. Kwa tuko upo upande wa Hamissa.
Niko upande kwani kama hivyo, niko upande ni yeah.
Tunasimama na Hamissa, tunasimama na Hamissa.